Unaposikia roboti huenda ukafikiria kuhusiana na kiumbe wa metali anayefanana na binadamu. Vyovyote vile unavyofikiria, roboti yupo kwa ajili ya kusaidia kazi za binadamu. Wanasayansi kwa muda mrefu wamekuwa wakitafuta njia mbalimbali za kutengeneza maroboti ili kusaidia huduma mbalimbali za binadamu, ikiwemo kama vile kufua, kupika, lakini pia huduma za mahotelini. Roboti wapo kwa ajili ya kutoa huduma za binadamu, lakini pia kuongeza fursa za kiuchumi kwa vijana. Lakini kuna hofu ya kwamba ifikapo mwaka 2030 takriban ajira milioni 20 zinaweza kupotea kuwepo kwa maroboti wengi. Lakini asilimia 30 ya ajira zote zilizopo ulimwenguni zitakuwa katika mfumo wa kiotomatiki, jambo litakalopelekea kupotea kwa ajira na kuzuka kwa mizozo mbalimbali kutokana na watu kukosa ajira, lakini pia kuwa chini kiuchumi. Mimi ni Bakari Masudi na hii ni Swahili Tek Hub. Ungana nami mwanzo hadi mwisho kujua ni jinsi gani roboti watakavyobadilisha maisha yetu. Swali la kujiuliza, je, utakubali kuhudumiwa na roboti ukienda mgahawani ama ukienda katika hoteli? Kwa mfano, akushauri ama akupatie funguo ya chumba ambacho unataka kukaa, ama akuletee chakula na akuhudumie huduma nyingine. Huduma hizi zimekuwa zikitolewa katika mataifa mbalimbali ambayo yamekuwa yakitumia roboti katika huduma zao. Kwa mfano, kuna roboti hii ya Hospi ambayo roboti hii inafanya kazi kama mpokeaji wageni, lakini pia inatoa huduma kadhaa. Kwa mfano, inapokea wageni, lakini pia tuseme kwamba inapatikana katika hoteli ya Hen iliyopo katika kule Nagasaki katika nchi hiyo ya Japan. Lakini pia kuna roboti ya Koni. Hii ni roboti ya Hilton Hotel pamoja na Resort iliyoundwa kwa ushirikiano na IBM. Hoteli hii, roboti hii pia inafanya kazi katika kupokea wageni, lakini pia kuwapatia huduma mbalimbali, kwa mfano kuwashauri. Lakini pia kuna hoteli, kuna roboti, sio hoteli, kuna roboti ambayo inajulikana kwa jina la Mario. Sio Mario yule msanii wa Tanzania. Hii ni Mario, ni roboti ambayo inafanya kazi kama mpokeaji wageni. Imeonekana kama katika hoteli kadhaa kule katika nchi ya Ujerumani. Swali lingine la kujiuliza, utakubali kufanya mapenzi ama kujamiana na roboti? Wanaume wengi sasa hivi katika dunia hii tumekuwa tukiwa katika hali ngumu sana pale ambapo tukiambiwa na wapenzi wetu tuwatumie nauli ama tuwatumie fedha za mahitaji yao. Lakini Bwana Elon Musk, tajiri huyu aliyekuwa tajiri namba 1 duniani, japokuwa sasa hivi amepekuliwa katika nafasi hiyo, amekuja na wazo la kutengeneza roboti wanawake, jambo ambalo litasaidia wanaume kumnunua roboti huyo na kufanya naye mapenzi, ama tuseme kwamba kuwa kama ni mpenzi wake. Huna haja tena ya kutuma nauli ama kutuma na ya kutolea. Sasa swala hili kwako wewe unalionaje? Tuma maoni yako katika sehemu yetu ya comment hiyo. Lakini pia ukiachana na hivyo, roboti huyu wa Elon Musk ambao watakuja katika maisha ya mbeleni, tunaambiwa kwamba itakuwa unachaji kwa siku 3 pekee. Ina maana siku 3 utakuwa unamchaji na siku nyingine zitakazobaki utafanya shughuli zako. Je, swala hili ni jema kwako ama unaona kwamba ida mushkil, utabakia kutuma nauli tu? Mimi swala hilo nakuachia wewe. Lakini pia nikwambie, ukienda mahakamani, watu wengi sana wamekuwa wakipata tabu wanapofika mahakamani, wanawaalika wanasheria ama wanatafuta wanasheria mbalimbali katika swala zima la kuwatetea ili kujua kesi zao zinakwendaje. Sasa kuna roboti ambaye anajulikana kwa jina la Do Not Pay, ambapo unapata huduma, anakuandikia na anakutetea sana roboti huu ukiwa katika sehemu nzima za mahakama. Kwa mfano katika nchi ya Uingereza ilitokea kuna kesi zile za kupaki magari mbalimbali, lakini pia unapopaki gari unapaki vibaya, kwa hiyo unapigwa fine. Kwa hiyo kuna kijana ambaye anajulikana kwa jina la Joshua Broder alitengeneza hii roboti ya tuseme kwamba Do Not Pay, ambayo ilikuwa inawasaidia watu mbalimbali katika kuendesha kesi zao mahakamani, lakini pia kudai rufaa kwa wale ambao wanaona kama wamedhulumiwa. Tunaambiwa kwamba roboti hii inasaidia katika kuandika barua za kisheria, lakini pia unachotakiwa kufanya ni kuliambia kupitia chatbot tatizo lako. Sasa sijui hata utafanyaje.
Kama umeshangazwa na kuhusiana na hao maroboti ama kuhusiana na mwanasheria wa roboti, je, na hili halitokushangaza tena kuhusiana na gari ambazo zinaweza kujiendesha wenyewe? Vipi tena? Kwa hiyo dereva Uber pamoja na daladala watakuwepo? Hilo ni jambo la kujiuliza tena. Katika dunia yetu sasa hivi ambapo tumekuwa sana kiteknolojia, kuna makampuni kadhaa ambayo yanatengeneza magari mbalimbali ambayo yanajiendesha yenyewe, ikiwa na maana hayatumii dereva katika kujiendesha. Kampuni ya kwanza ama gari ambayo inajiendesha yenyewe bila kutumia dereva ni Tesla, ni kutoka katika kampuni ya Elon Musk, lakini pia kuna kampuni ya Waymo, kampuni ya Alphabet hiyo, lakini pia kuna kampuni ya General Motors ambayo pamoja and Cruise Automation, lakini pia kuna Uber pamoja na Volvo. Hizo ni miongoni mwa kampuni ambazo zinatengeneza magari ambayo yanaweza kujiendesha yenyewe, nikimaanisha kwamba yana mifumo ya kiotomatiki na kazi yako ni kupanda tu katika gari hiyo na kumwelekeza kama kuiambia gari hiyo unataka kwenda wapi. Gari hizo zinatumia mifumo mbalimbali ikiwemo artificial intelligence ama akili bandia ili kujua wewe unataka huduma gani, unataka kupelekwa wapi ili gari hizo zikufikishe. Tukiachana na hilo, acha tuangalie katika swala zima la nchi ambazo zimeendelea zaidi katika kutumia huduma hizi za maroboti ili kutoa huduma kwa watu wao. Kwa mfano, katika taifa la Japan, taifa ambalo linajulikana kama taifa la maroboti. So tena taifa la maroboti kivipi? Nchi ya Japani ndio nchi namba 1 duniani katika matumizi makubwa sana ya roboti. Nimekutajia kwa mfano kuna roboti ambayo inajulikana kama Kachaka. Roboti hii katika taifa la Japani inatumika zaidi na wanafamilia, ambapo inaitumia katika shughuli zao za hapa na pale, kwa mfano kuagiza chai ama kuagiza vitabu. Anamwambia tu Kachaka, naomba tafadhali niletee vitabu, na Kachaka anafanya kazi hiyo. Na Kachaka anafanya kazi ama ina operate kwa lugha nyepesi, kwa kumwambia ama kwa kumkomandi kwa maneno. Haina haja tena ya kumwasha ama kuchukua kifaa cha kumcontrol. Hapana. Unamwambia tu Kachaka, nahitaji chai ama nahitaji maji ya moto, anakwenda kukuchukulia. Nchi ya pili ni Marekani ambayo imekuwa na uchumi mkubwa zaidi duniani. Kwa hiyo Marekani pia ni miongoni mwa taifa ambalo linatumia zaidi maroboti, lakini pia kuna China ambayo inakuja sasa hivi katika teknolojia, matumizi makubwa ya teknolojia. Taifa la China pia linatumia teknolojia hii ya roboti katika kutoa huduma mbalimbali. Lakini pia kuna taifa la Korea Kusini, kina Jumong hao pamoja na Lee Min-ho wamekuwa wakijitahidi sana katika kutumia maroboti katika kutoa huduma mbalimbali. Wewe unalizungumziaje swala hili? Bado mimi nipo na wewe, ajira yako ipo mkononi. Siku moja utakuja kuona watu wa Swahili Tech tumekaa sisi hapa tupo na robot. Kaona ni mimi, lakini kumbe ni robot amekaa hapa anaendesha kipindi. Tuangalie sasa kuhusiana na mifano ya kawaida ya maroboti ambayo tunayatumia kila siku katika maisha yetu. Kwanza tuangazie kuhusiana na roboti za nyumbani ama roboti za ndani. Hizi ni roboti ambazo zinatumika kwa kupikia, kusafisha nyumba, kwa mfano tu kupiga deki ama kufua. Kuna roboti ambayo inajulikana kwa jina la Roomba. Hii ni roboti ya kusafisha nyumba inayotengenezwa na kampuni ya iBot. Lakini pia kuna roboti ya Moley Robotic Kitchen Robot. Hii ni roboti ya kupikia ambayo inaweza kuchunga ama kuchagua viungo, lakini pia kupika aina ya chakula ambacho unataka wewe mwenyewe ikupikie kulingana na mifumo ya AI ama akili bandia iliyowekwa ama mifumo ya mapishi ambayo imewekwa. Kwa hiyo ukimwambia tu bwana Moley, hebu nipikie pilau, basi anaweza kufanya hivyo kama ikiwa hiyo system ya pilau ipo ndani ya roboti hiyo. Kwa hiyo roboti hawa walikuwa wametumika sana katika nchi hizo ya Japani pamoja na nchi nyingine ambazo zinaendelea kutumia roboti. Lakini pia kuna roboti za matibabu. Tukiachana na roboti za ndani ama majumbani, kuna roboti za matibabu ambazo sasa hivi hospitali mbalimbali duniani imekuwa zikitumia roboti hizo katika kurahisisha. Kwa mfano kuna roboti ambazo zinatumika katika kufanya upasuaji mdogo, lakini pia kufanya upasuaji mkubwa. Bila shaka ulishawahi kusikia kuhusiana na watu ambao wamefanyia operesheni na kusahauliwa baadhi ya vifaa ama baadhi ya zana zimesahauliwa ndani ya matumbo yao na kusababisha kufanyiwa operesheni ya pili, jambo ambalo linahatarisha maisha kidogo. Lakini kuja kwa roboti hizi za matibabu zimesaidia kufanya operesheni kwa usahihi zaidi. Maanake unafanya kwa roboti wanasadikika kufanya kazi kwa usahihi zaidi kushinda hata binadamu. Kwa mfano, kuna roboti ambayo inajulikana kwa Da Vinci Surgical System. Hili ni jina la mfumo, lakini roboti yenyewe inaitwa Da Vinci Surgical Robot. Ni roboti ambayo inatumika katika kufanya operesheni ndogo ndogo. Sasa kubali kufanyiwa operesheni ikiwa katika hospitali na roboti, ama tukuwekee tu binadamu wasahau mkasi tumboni? Mimi sina la kukuuliza hapo. Jibu katika comment. Na hii ni Swahili Tek Hub. Lakini pia kuna roboti za burudani. Tumezoea kwenda katika sehemu mbalimbali kujiburudisha, kwa mfano kwenda katika maeneo ya burudani, mabaa, ama kwenda katika maklabu, night club mbalimbali. Lakini ufahamu kwamba kuna roboti za kujiburudisha. Kuna wale ambao wanakaa wapweke, hawawezi kusema na mtu, ama kwa Kiingereza wanaitwa lonely boy, ama vyovyote utakavyowaita. Lakini kuna roboti maalum kwa ajili yao ili kujiburudisha tu wao wenyewe wana mtazamo gani. Lakini kuna roboti hizi za kielimu katika dunia hii ya sasa hivi, katika nchi ambazo zimeendelea kama Marekani, China, Ujerumani, Japani pamoja na nchi nyingine za Urusi pamoja na mataifa mengine ya Ulaya na Asia, wamekuwa malecture hasa katika vyuo vikuu, wamekuwa hawaingii tena madarasani kumsomesha mwalimu, kumsomesha mwanafunzi kwamba unatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi. Sasa hivi wametoka katika ule mfumo wa kwamba wanatumia Google Classroom pamoja na application nyingine kwa ajili ya kufundishia. Hapana, sasa hivi wanatumia mifumo ya artificial intelligence katika kuandaa madarasa yao, na notes hizo zinatumwa katika mifumo yao ya chuo, lakini pia wanatumia maroboti katika kuandaa notes hizo na kuzisambaza kwa wanafunzi wao, na inafika mwezi nzima ama semester nzima hutomuona mwalimu, lakini utafanya mitihani na mambo mengine yataendelea. Ni miongoni mwa roboti ambazo zinatumiwa katika dunia hii ya sasa. Je, kwako wewe unaonaje roboti hizi zikufikie ama ubakie tu kupiga chaki katika darasa lako? Tuition kila siku 200. Naam, kwa sasa tuangalie kuhusiana na faida ambazo zinapatikana katika matumizi haya ya roboti. Kwa nini tutumie roboti katika maisha yetu haya ya kila siku? Faida ya kwanza ikiwa ni usalama kazini. Tunafahamu kwamba watu wengi wanapata ajali wakiwa katika makazi yao. Kwa mfano wale ambao wanafanya kazi katika viwanda mbalimbali, ikiwemo viwanda vile vya kurutubisha uranium. Kwa hiyo wanapata matatizo mbalimbali, lakini tunapotumia roboti hawa watatumika ama hawa maroboti wanatumika katika kuingia sehemu ambazo binadamu hawezi kuingia. Kwa hiyo itakuwa ni salama zaidi tunapotumia maroboti. Lakini pia ufanisi na uzalishaji, roboti hawachoki, na wakichoka basi si kuchoka kama binadamu. Ufanisi utaongezeka, lakini pia uzalishaji pia utaongezeka, lakini kupunguza gharama za kazi. Mimi nahitaji kuajiri watu takriban 6 hadi 10 katika kiwanda kimoja, ama watu takriban 300,000, lakini na uwezo wa kutengeneza ama kununua maroboti takriban 10 hadi 20 ili kuoperate katika kiwanda changu ama kufanya kazi katika kiwanda changu kwa lugha rahisi ya Kiswahili. Lakini pia utendaji rafiki wa mazingira, lakini pia kuna maendeleo ya kiteknolojia, lakini pia kuboresha maisha ya watu wenye ulemavu. Vipi tunaboresha maisha ya watu wenye ulemavu kwa kutumia roboti? Katika nchi za Japani kuna roboti ambao wanatumika kwa ajili ya kuwachunga ama kuwalea wazee wenye umri mkubwa. Taifa la Japani ni miongoni mwa mataifa ambayo wazee wake ama watu wake wana umri mkubwa sana katika dunia hii. Kwa hiyo wazee wale wanakosa watu wa kuangalia kama kwetu huku, ama ukiwa katika visiwa vya Zanzibar utakuta katika maeneo ya kulelea wazee, lakini katika mataifa mengine pia maeneo hayo yapo, lakini wanashindwa watu kukaa nao kutokana na kwamba kila mmoja ana pirika yake, na ukizingatia zaidi katika taifa la Japan wanapenda sana starehe wenzetu. Kwa hiyo wanaandaa haya maroboti katika kuwashughulikia, na ikigundulika kama mzee ana maradhi, basi roboti yule moja kwa moja anawasiliana na ndugu wa karibu wa mzee huyo. Tuangalie sasa kuhusiana na hasara. Je, kuna hasara gani katika matumizi haya ya roboti katika maisha yetu ya kila siku? Moja, upotezaji wa ajira ama ajira kupotea. Utakubali kazi yako kuchukuliwa na roboti? Kama ulikuwa ni unafanya kazi ya reception ama mapokezi, Sasa tumweke roboti ili afanye hiyo kazi. Sasa utakubali kufanywa hivyo? Kwa hiyo upoteaji wa ajira utakuwa ni mkubwa zaidi. Kama unakumbuka mwanzo nilitoa takwimu kuhusiana na takriban ajira milioni 20 zitaweza kupotea hadi itakapofika mwaka 2030, lakini ajira takriban asilimia 30 zitakuwa katika mfumo wa kiotomatiki. Sawa. Si hivyo tu, lakini hata katika masuala mazima ya mkataba wa kazi na haki za binadamu. Haki za binadamu kutakuwa na mjadala mkubwa zaidi kwamba je, roboti na binadamu wana haki sawa? Kwa sababu wote ni wafanyakazi na roboti pia naye atatakiwa kulipwa mshahara. Swali la kujiuliza ni mambo mengi sana utakuwa unajiuliza kuhusiana na juu ya hasara za kuwepo kwa maroboti kwa wingi katika dunia yetu sasa hivi, kwa sababu binadamu anafanya kazi ili kupata mshahara na kuongeza maisha yake, kuweza kusogea mbele kimaisha, lakini pia kipato vile vile. Sasa kutakuwepo na mkataba wa kazi na haki za wafanyakazi kama wafanyakazi wengine, ama atatumikishwa tu na kila mtu katika kampuni kwamba mimi nataka wewe roboti nifanyie kazi yangu, na bosi pia anataka mfanyie kazi yake ambaye ndiye aliyekuleta pale. Kutakuwa na migongano kama hiyo, lakini pia watu wanasema kwamba matumizi ya roboti katika viwanda na sekta zingine kunaweza kusababisha mvutano katika mikataba ya kazi na haki za wafanyakazi kama vile masuala ya malipo na mishahara kama nilivyoongea. Lakini pia tumalizie kwa kusema kwamba kuongeza pengo la kiuchumi. Tutaongeza vipi pengo la kiuchumi ikiwa tutaendelea kutumia maroboti katika maisha yetu ya kila siku? Kwa mfano, kuna hatari kwamba teknolojia ya roboti inaweza kusababisha kuongezeka kwa pengo la kiuchumi kati ya wale wanaoweza kupata faida kutokana na teknolojia na wale ambao hawawezi kupata faida kutokana na kuwepo kwa teknolojia hiyo ya roboti. Namzungumzia yule ambaye anamwajiri ama anamleta roboti katika sehemu husika kufanya kazi na yule ambaye hana uwezo wa kumleta roboti katika sehemu husika kufanya kazi. Kwa hiyo kutakuwa pengo la kiuchumi litakusimama katika hali hiyo, lakini pia tunarudi pale pale kwamba ajira inapungua. Mimi sina la ziada katika siku hii ya leo, nikwambie mimi ni Bakari Masudi na hii ni Swahili Tek Hub. Jambo ambalo nilikuficha toka mwanzo sikukwambia kwamba roboti pia wanatumika katika masuala mazima ya ulinzi na usalama. Sasa mwanajeshi, sijakuacha, unaringa na kazi yako kwamba umeajiriwa ni askari ama ni jeshi, ukumbuke kwamba kuna roboti wanatumika katika mataifa ya Marekani, Urusi, Uingereza pamoja na mataifa mengine yaliyopiga hatua katika masuala mazima ya upelelezi. Lakini katika miaka ijayo usitegemee kama utapelekwa tena wewe vitani kwenda kupigania nchi yako, tutapeleka maroboti. Tunaona sasa hivi kwamba watu wanatumia drones kwenda kushambulia sehemu mbalimbali. Lakini pia katika nchi yetu ya Tanzania mnamo mwaka 2022 kampuni ya Vodacom ilizindua internet ya 5G, na aliyekwenda pale kupeleka 5G kwa Mheshimiwa Rais alikuwa ni roboti. Swali la kujiuliza, je, Tanzania inafaa kutumia roboti kwa wakati huu ama haifai? Kama inafaa, maoni ni ya kwako. Kama haifai pia naomba tutuambie kupitia sehemu yetu ya comment.